Tunamchagua. Hatujaitikia na mambo ya ma-DVD pahali, na hatujaamuka kama ati Ngema community tukasema tunaenda kuchagua ma-DVD ya kwe moja wetu kama kingmaker wetu. Ni ukweli hatusimamishi mtu wetu, hakuna Mkikuyu tunasimamisha, lakini hatujafika pahali tukasema tunataka ma-DVD. Hivyo ndio kitu yenye tutawaambia, hatujafika pahali tukasema ma-DVD. Mtu mwenye sisi tunataka asimame kama Wakikuyu ni Kalonzo Musyoka. Huyo ndio mtu mwenye tunataka asimame, na deputy wake atoke from Central, Ndindi Nyoro. Hivyo ndio tunataka. Tunataka Kalonzo Musyoka, hatujasema ma DVD pahali. Hatutaki mtu mwenye ako kwa government ya Ruto, mtu mwenye anatumika within umbrella ya UDA. Hatutaki. Sisi hatutaki kusikia yeni kitu yenye inaitwa yellow.
Ndugu yangu nikuulize, mimi ni speaker lakini there is no need. Saa hii kama Kalonzo hatachukua mtu kutoka Central, it means watu wa Central hatapiga kura.
Watapiga, hatuna ukabila.
Sasa sema wewe kama mtu wa Mount Kenya, saa hii lazima mimi kama mimi na support hutatoke. Lakini Mount Kenya lazima wa sacrifice, hakuna candidate wanatoa, deputy watoi. Unaona?
Oh, hiyo ilikuwa agenda, hiyo ilikuwa tu agenda nimetoa yangu.
Ndiye.
Ilikuwa agenda.
Already utabaki na hiyo Kalonzo.
Okay. Tuendelee kama watu wa Kenya. Sisi Wakikuyu tuliamua tukatokea juu ya meza tukasema hautaki mtu wetu mmoja asimame. Na hatukusema ma DVD. Sisi tumetokea kama Kalonzo. Ndio unaona Kalonzo anajaribu saizi kuwina hati ya Wakikuyu. Na hiyo ndio kitu yenye iko. Kalonzo ni hap kuim ajue kama atakuwa atatoa deputy kutoka Central. Ni hap kutoka kwake. Na mtu mwenye anaweza taka ikuwe Ndindi Nyoro. Hivyo ndio tunaamua. Sisi tunasema kama watu wa Mount Kenya, sisi tulitoka tukasema hatutaki ukabila na hatutaki tukoshanishwa na watu wengine. Na hii ndio kitu yenye Ruto anafanya. Kasongo ameamua kutukosanisha Wakikuyu na Wajaka, na tumechoka na hiyo ukabila. Wachana kufanya hivyo. Kesho unasikia ceremony ya 12 itakuwa in part of the central. Wachana kwenda kutafuta uhuru ndio ati upate chance ya kwenda central. Hakuna kitu yoyote utajisaidia nayo. Mimi nilikuambia jibebee msalaba yako wewe mwenyewe. Jibebee msalaba wako ukiangalia Sugoi. Utaubeba msalaba wako ukielekea Sugoi. Utaubeba msalaba wako ukielekea Sugoi. Utaubeba msalaba wako, hakuna mtu yoyote atakusaidia. Wachana kukuja kuambiwa hapa mambo ya mpira. Mimi ndakuambia utabeba msalaba wako. Hiyo mpira wanakudanganya nayo. Unaona huyo mwenye unaita Raila pale. Raila atakuja anguke hiyo, akuja mjini nini? Ajitafutie kiti. Ndio next mwenye ataingia aende block tena. Raila ataishi kwa the blogger, blogger, blogger. Hiyo ndio maisha yake. Hataki AU. Yeyu anakudanganya nayo. Ruto, ka ukijua utabeba msalaba wako, wachana na Uhuru. Kwa Wakikuyu hakuna wenye watakupenda. Hiyo ceremony yenye unaipeleka huko kesho date 12 ni wewe mwenyewe utaenda ujipate pale ukijiongelesha peke yako. Utakuwa ukiongea peke yako. Na hiyo ndio vitu zenye tutakuambia. Kuja ubebe msalaba wako uende Sugoi. Jua hutaki kusikiza Wakenya kenye wanaongea. Wakenya wanakuambia wanataka barabara, majani itengenezwe, hospitali. Tabu kuja hii ghetto uone hakuna hospitali yoyote. Wewe unataka venye utabomoa, hizo ndio vitu zenye unataka.
Jogi the
Hataki tukuongeleshe vibaya. Wewe ndio the current president mwenye huko. Lakini sikiza Wakenya.
Alita.
Sikiza Wakenya. Na tunakuambia kama utasikiza Wakenya, utazega ukizeganga. Na wachana niacha nikikuambia utaubeba msalaba wako wewe mwenyewe. Hakuna pahali Uhuru atakuja akusaidie. Utaubeba msalaba wako mwenyewe ukielekea Sugoi.
Asante.
Hakuna pahali Uhuru atakuja akusaidie. Na nimekuambia itakuwa kugodha kugodha mpaka uzege Sugoi.
Sawa.
Huyu msanii wa leo serikali.
Asante sana. Ongea ende uze uji. Hatutaki ujinga hapo. Unaanza kuangalia hapa hapo.
Nataka kwenda kwa mada ya if Raila fails AU.
Mbona utuli
If Raila fails,
wewe ongea na sauti.
Raila is not going to fail AU. According to the analysis nilikuwa na watch jana,
Kama usikii unaweza
Na aongee kwa mwangaza.
Raila haendi kufail AU. Number one, IGAD imekosana na Arab League juu ya Raila. Arab League wako na counties yao ikiwa wa Morocco, Tunisia, Egypt, Libya, ziko na makaunti 7, na hizi makaunti 7, 3 zina support Raila, 4 zina oppose Raila. Na IGAD wanataka hizo kaunti 7 wa support Raila. Sasa IGAD inakosana na Arab League na IGAD ndio the main distributor ya mafuta hapo Arab League. Sasa hiyo inatupatia motisha ya kwamba Raila anaenda kunini kupata nini. Raila already, Raila as we speak right now ako na 19 countries zenye zinamba. Out of 19 countries, ukitoa kwa 55 unapata imebaki ngapi?
Bro, angalia kamera.
55 minus 19.
So tuambie.
Wacha tu atapiga hesabu baadaye.
Ukitoa hapo kuna Eastern African Communities iko na nchi 8. Out of nchi 8, only 2 countries are opposing Raila. Hizi zingine 6 zinamkumbatia. Ukitoka hapo tuko na ma countries, Anglo countries na Franco countries. Franco countries, these are countries wenye wana speak French. They are supporting Raila because Raila has been doing diplomatic in most of their countries. Na wanasema wanaenda kupiga kura jointly. Anglo countries ni countries zenye zina support, zinaongea Kizungu. Hao wote Franco countries wanaongea French, Anglo countries wanaongea Kizungu, English. Wako 24 in number. Franco countries wako 26 in number. Wanaenda kupigia nini? Franco countries wana support Raila because of the diplomacy Raila has been doing. Anglo countries pia wana support bid ya Raila. Hiyo ni English including Kenya. Tuko na East African Community, alafu tena tuko na G7, G7, Germany being one of them.
Uwashe yako.
Raila alisomea huko. Watu walikuwa wanasema hapa ati Raila ikifika qualifications, academic qualifications ataanguka. Alipeleka, alianguka, alisucceed. Sasa Germany iko kwa the G7. America ina support bid ya Raila. China walikopesa hadi Kenya juzi 40 billion because of Raila. So wenye wanasema ati Raila is going to fall, eri wenyu. Raila akiwin hii seat, sisi kama watu wa ODM tunaenda kusupport serikali ya William Ruto 100%. Mnanielewa? Tunaenda kusupport na Ruto pia kuna base yake. Ruto is going to take an early lead by tarehe 25 February next year. Ruto will be winning election ya 2027. Wakikuyu mwache kunini, mwache ku oppress Raila. Muko kwa sijui ni Express. Hapo hiyo list ya watu wote ni Wakikuyu. Ukisoma kila mtu Githinji, sijui nani, Kamau nani, na wanaongea mbaya kuhusu Raila. Raila si mulipatiwa Raila na Uhuru. Kama mlimreject, sisi hatuna shida. Wacheni Raila achukue AU, Ruto abaki president. Juu mimi sioni mtu mwenye anaenda kunini. Hii kesi ya Mudavadi. Wakikuyu hawawezi support mtu. Wakikuyu hata wapelekewe nani hawawezi support mtu saa hii. Wakikuyu wako na ubinafsi ya kimataifa. Mi sina shida na kabila ingine ikikuwa uongozi. Niko na shida na kabila moja. The only tribe enye wana preach tribalism in Kenya, enye wamefilisisha Wakenya ni Wakikuyu. Tunawaletea Raila, Raila ako na shilingi 6,000. Raila ako na free education. Raila ako na Linda Baba. Inaitwa Baba Care.
Baba Care, Baba Care.
Raila ako na kila kitu mzuri. Wanaacha Raila ati juu Raila hakutairiwa. Kuja.
Sambaya.
Umesema Mkikuyu ako na ukabila juu hakuchagua baba.
Si ndio?
Sijasema hivyo.
Mama ineni, hebu nyamaza, nyamaza kidogo.
Umesema baba.
Wewe, mimi cha kelele. Mama Uji, umeshazoea sana. Na mimi nitakupea, ukiona mimi naongeanga hapa. Niko hapa alafu naongea.
Umezoea mtu anakujibu unajifanya umetrend. Nitakupea nafasi kuja hapo ongee na ikikushinda. Wewe nyamaza. Kuja uongee. Peleka huo ujinga huko, sawa? Usikuja hapa. Nataka mwanaume kujia.
Hatuwezi time na mama uji.
Mjukuu kuja ongee.